Hata maandiko matakatifu tumeambiwa hapa yanatuelekeza kutunza mazingira. Kwa wale wenzangu mie, katika Biblia Mwenyezi Mungu baada ya kukamilisha kazi ya kuumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo, tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo aya ya 2 mstari ule wa 5 kwamba alipanda bustani huko Eden, akamtwaa Adamu akamuweka katika ile bustani ailime na kuitunza. Kwa hiyo vitendo vya uharibifu wa mazingira ni dhulma na ukatili kwa vizazi vijavyo na kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Na kwa hili serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutavumilia kuona dhuluma hiyo ikiendelea.